Hawe bwana kweli mwanachuoni, lakini sharifu, tumpinge tu. Sasa nitakutubia nisiye sharifu, nifanyie nikanushe nasaba yangu, nikanushe babu zangu? Hakika babu zangu najua mama amezikwa wapi, amezikwa wapi, ameishi wapi. Sikuokotwa mimi wala hatukubandika, na najulikana dunia mzima ndani ya kitabu. Si mambo kwa tumekuwa huko Mambrui tumeiandika. Wewe ambao kama upingao humujui baba wako wanne, humujui kabisa. Ule Said Faisal alipopita akastaajabu, kasimama akasikiza, kamsikia mtu toma ilmu na bahari. Akana nimekwenda London, nimemwona mtu azungumza elimu ya kizamani, elimu ya asili, elimu ambayo kama imepotea na watu wamsikiza. Lao Waislamu wangalikuwa na watu 10 kama hawa, Uislamu ungeliendelea mbele sana. Mtu ambaye kama una ule uhakika wa elimu, lakini sharifu tu basi, ila yake hiyo tu basi, hana ila nyingine. Basi jamaa amechukua kaseti yangu ile Ibadur Rahmani, wamekwenda kule Saudia, wamekusanya jaza za Kiswahili wote, wa Kingazija, wa Kitanzania, wa Kikenya, wasikize ile kaseti. Kuna mo na maradhi, sikiza maneno hao, sio maneno kina mwenye, sikiza maneno ile kaseti yangu, hao si maneno kina mwenye. Angalia, msikia hapo. Jamaa humwangalia kaseti, kazungumza masaa mawili, baadaye kule mwenye kaseti ndugu yake Khatabu Mahdhar akaambia wamuyua huyo? Kama si huyo. Kaambia Ustadh Muhammad huyo. Ndio hao katika kina mwenya. Kamba huyu kama angelikuwa si sharifu huyu, angelikuwa mtu mkubwa sana. Ule mwali pambani pana saba yako, akaambia mkula Bakari bin Umar bin Ali bin Adamu. Mbona? Kama sina haja kukokocha, nitasikilia kwa Adamu. Basi nimeshakusikilia. Na nasaba yako ni Bakari bin Umar bin Ali bin Adam. Huyu si mbele tena.